Yes, wandugu wapendwa, habari za asubuhi hii ya leo. Tunashukuru sana kuona Mungu anaendelea kutulinda katika asubuhi ya leo na usiku huu. Katika ulinzi wa Mungu kabisa tumeiona mkono wake, tunaona jinsi Mungu anavyokuwa mzuri, tunaona uwezo wa Mungu ambayo kabisa tumeamka kwa neema na mapenzi yake Muumba. Tunasema kabisa Mungu apewe sifa, eh? Mungu apewe sifa. Kitu naweza nikawaambia ya kwamba kulala na kulamka si mapenzi yako, ni mapenzi ya Mungu. Ni Mungu anapenda ulale, anapenda tena ulamke. Na wakati yote Mungu angali na programe na weye, anakuamsha vizuri na anakupatia neema ya kuona jua, kuona mwanga, kuona alfajiri na kushinda vizuri, maana kila kitu kyote ni mapenzi ya Mungu. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa niko mbele ya microphone ya Holly Official kabisa, nikikwambia ya kwamba nimekuletea habari ya siku hii ya leo. M23 inamkatala ya kwamba siye soda wake aliyeuawa. M23 inasema soda wake akuuawa, inasema ya kwamba ule alikuwa mwizi, akukuwa soda. Kwa nini hawa watu wanajua kuficha mabaya yao? Asilia ya huyu mtu, asilia ya hii grupe, asilia yao, asilia ya ukoo yao ni kuficha na kukatala, kukana takataka kitu kinachoonekana, kukatala na kukana takataka kitu kinachoonekana, yaani anakufanya mwenda wazimu kwa uwazi. Uliona kwa uwazi, wenje uliviona, ulivijua, mimi anakwambia no, huyu mtu simjue, haiko ndugu yangu, haiko mtu wangu, haiko hivi na donc. Hii ni asili yao. M23 inaandika katika tweet ya Lawrence Kanyuka pamoja na wengine, anasema ya kwamba aliyeuawa si askari wa M23 aliyechomwa pale kwa Rumama, ni mwizi mearme. Anasema ya kwamba unajua kama muvile ya Bukavu kuna watu wengi wanakuwa na silaha, alafu huyu naye alikuwa mmoja wao ya wale watu wa population benye biko na silaha, njo kwa asira kubwa population ilimkamata ikamuua. Minalia sana kama hauna batu benye biko banasema kweli na abayafika kukiti Kinshasa wala abayagawanya inchi, aseme waseme injo inchi ya pili, aone kama hawa watu habana tana akili. Kama mtu iko nakatala hapa, unafanya kitu anakatala, na we unajua kama hii ni kweli yenye ilionekana ni soda wa M23 ambaye aliyechomewa, ambaye aliyepigwa, ambaye bilimfikia, lakini wao wanasema ya kwamba ni mwizi, ni civile ambaye alikuwa na arme. Unaona kama banakamata ile zambi ile kosa banaitosha kuwabo, banaanza kuipatia basivile, ati bamemuua civile mwenzabo mwenye alikuwa naweka arme na banamchoma. Ye baba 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 kabisa, Mungu akwenda hurumia batu.
Basi vile yetu haiko bamwizi. Ule alikuwa askari kamili, tenue yenye alikuwa anavala tenue ya M23, na watu ambao walikuwa pale sur place wanamuona, walimjua alikuwa kwenye kazi ya M23 na alikuya kuiba, puisque biko bamwizi, ce sont des voleurs, des voleurs de nos sources, des voleurs de biens de civils, ce sont des violeurs, ce sont vyote biko navyo, makosa yote na kuakana. Anaakana kabisa takataka, anasema sikujue. Na ni vile vile atakatala kama ajue hata civil umoya akuingiaka Mkongo depuis dunia inaanzia, ayaingiaka Mkongo. Et c'est pourquoi Tshisekedi kunasema vous êtes des agresseurs. Banasema non, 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 non. Hatuko ba agresseurs. Hatubayue. Hatuyue vya Congo. Nous ne sommes pas là. Nous sommes les nini? Français na kama nikwambie tu kama seme nous sommes pepele. Nous sommes pepele. Hatuyue vya Mkongo. Omo yenjo mwiko Mkongo me anakatala takataka. Hii ni asili. Kuna batu banazaliwa mwasili ya kuficha zambi, ya kukatala makosa, haezi lomba huruma, haezi sema seme no, munihurumie, ilikuwa tu ni vitu ya hivi na ah. Sasa acha niulize vitu vimoya hivi na nyie munijibie ku commentaire si vous avez du temps, na inaweza kuwa mzuri sana ukinijibia tu ku commentaire, unaniambia no, hii vitu iko hivi na hivi. Okay, ça va bien. Kama haiko ndugu yao aliyekufa, kama haiko M23 waliyeua, kama haiko, kama ni civil sa vile balisema juu normalement na basoda yote M23 ni bacivil benye balienda na logotoa ma masomo, bengine balilogotoa mabarabara, bengine wengine. Okay. Kama kweli huyu civil mwenye wanasema civil wa M23, Kama kweli ni civil, balikia fungia batu nini na kubabeba mwa ile busiku? Sa banona tunaanza fanya manifestation hapa ku Holly Official, tunaanza lamuka, tunaanza fanya manifestation, tunaanza lalamika, tunasema dégager, tunasema libérer, tunasema libérer. Njo banaenda sema no, haikukuwa wetu, ilikuwa nani? Sasa mulifungia nini batu na kufungulisha batu kungufu hapa kwa essence 1 na essence 2? Mulipigia nini batu masasi na kuua na kulumiza batu devant yeux ya Croix Rouge? Una Croix Rouge iko na logota mamaiti ngapi usiku? Mama muulize pale Bukavu kukuliaka lisasi, mais Croix Rouge muiulize kusiku iko na logota mamaiti ngapi mu ville ya Bukavu? No, tuko tunaongea vitu ya kweli. Mwende ku ONG ya Croix Rouge Bukavu, muulize iko inalogota mamaiti ngapi tangia M23 ingie, isha logota mamaiti ngapi kusiku pale mu ville ya Bukavu. Hii inashinda vita ile, ko vita ya mubaya sana. Una bajeunes ngapi yu basha fariki pale mu ville ya Bukavu? En cas secrète kuko benye biko wanatupiwa hata muruzizi na bengine wanatupiwa mulaki. Bien à bientôt hapa mtaanza logota mamaiti mulaki, ingine mamaiti mtalogota muruzizi, nafungiwa makamba, Inafungiwa makamba, Donc banataka mata batu lokola bazoba, Naliwaambia dunia ishakuwa kapata hapa, iko sa quartier, dunia yote iko sa quartier moya ya Congo, quartier moya ya Congo, dunia yote. Donc hakuna kenye unaweza fanya ndani ya giza kisionekane munuru. Donc kila kitu yote munafanya pale tunakiona, tunakionaka kila siku na raporo inatufikia. Mais muko ba champion kukatala kibaya, hakuna problème, mukatale kenye munaona, lakini tulisha bashiba, tulisha bajua. Mais bravo population congolais, bravo batoto ya kuessence. Tutaendelea kutangaza na kusema vyenye biko. Soda umoya wa M23 anatuexpliquer, anasema basi badanganye, ni soda wa M23 njo mia ananiexpliquer, anasema basi badanganye, mina mali asa namaliza mwezi mzima hajakula hata tonge moya ya bugali. Aseme alimaliza mwezi iko njo na kunywa mai ya sukari, mai ya sukari njo iko na shindia njo nalalia, iko na kagourde kenkiko kana yala mai ya sukari. Kisha biko na badanganya aseme oh, biso basoda na biso balia kaka biko na nini bongo, hakuna abakulaki. Ima siku biko pale Bukavu, njo maana unaona biko banaingiaingia mu makwentare mu manyumba nini, banaingiaingia juu ya nini, baangalie kama banaweza kuwa napata nabo hata mwandamba. Hakuna salaire kusoda wa M23, abana salaire. Hivi sasa balipata Goma, Bukavu, okay. Pale njo sasa bale bashefu bale ba Willy Ngoma banani banaanza ona clair sasa, banaanza unaona nani kunena nganaanza vala bubu ya $500 inyalipie ile ni mango inyalipie kwa maya njo kunyalipie ile manguo. Aliingia mwele duka ya akaiba mabo, akasema hizi ndazivala kwa hata 2 jours. Akuuza, aliuzia nani? Akushonesha, alishoneshea nani? Nani tairi mwiko na alikuwa na shona eh? Donc unaona kama ile mabubu yenye iko navala ni mabubu yenye aliiba, alitwala muduka pale. Njo hivi njo banaanza na sable ka clair kadogo kanaanza ingia juu ima mipaka yetu Grande Barrière, Petite Barrière inishaanza tumika, njo banaanza ona nabo kuingiza tena nabo ka $100 mposhe yabo. En plus maminerais baliiba biko natuma kwa patron abo kule patron abo aya bapatia hata 100 francs, biko natuma tu naambia acha kwa tusitoke, kisha après tukituujisha limoya, kumbe iko na bakula muko bayuma maki muko bayuma sana sana tena sana. Ça c'est pas bien. Muko na akili. Na mukwe munaitika kosa kwenye kosa iko, muitike mseme hapa ni kosa, tulifanya kosa na hapa njo hivi. Mais sasa asili yenu nyie na asili ya bale benye balibaleta juu bote bashakuwa mwasili moya. Amwitika kikosa na kuficha mabaya, donc amwezi tika kama shituko fasi fulani. Donc unaona ile ni kitu moya yenye iko mbaya. Hii ni uchambuzi wangu mimi kama Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Utaponda subscribe yako na wewe leta maono yako ya asubuhi ya leo hapa kwenye uwanja kabisa wa habari. Mimi ni Kolomboka, mikrofoni ni ya Holly Official, na hapa kabisa ukifanya subscribe kama ni yako mara ya kwanza, utakuwa umefanya kitu kizima kabisa. Naona wengi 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 wameniandikia kiasi kikubwa kabisa, Wameniandikia na hapa imenipatia moyo kabisa, ndugu zangu, Wakati yoyote ile munaweza kuniandikia, nafurahika, nafurahika sana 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 wakati mnaandika, na hapa inanitia moyo, inanipatia na mie kuona kama kumbe niko naambia watu, sijiambie mwenyewe. Na hapa ni kitu ya maana sana tena sana, kitu ya maana, kitu ya maana sana. Ni kitu ya maana sana tena sana kabisa. Na wasalimu nyote mnaokuwa Ulaya, Amerika, Asia, Oceania, nyote na wasalimu. Leo mapambano imesikilikana ndani ya Ngomo, Mungomo ndio mnasikilikana mapambano zaidi, na M23 imeisha kosa njia ya kupita, ina déborde banaipiga, ina déborde banaipiga. Donc ni kuonesha kama M23 imekosa njia ya kupita, donc ilishakosa fasi yenye itapitia juu hii eneo yote kuko mur moya ya kabambi. Ukipita Mwenga mur iko, ukipita wapi mur iko, donc mur iko ya mingi sana, make balishakosa njia ya kupita. Général Yakutumba ameweka wazi bajenerale basaliti benye biko wanatumika na M23 mungambo ya FARDC. Donc anabatia bote polele, atie bango nyonso, atie bango wazi ambao kabisa wako wanajifanya kwamba wao ni wa FARDC, kumbe wanatumika na adui. Sasa balishajulikana, njo général Yakutumba anabatia bote wazi, anasema benye banatutesa, benye banatutesa ni aba. Kunaona benye banatutesa bote anabatiatia wazi, na hapa ni mzuri sana, na hapa ni mzuri sana. Constant Mutamba alitembelea huko ngambo ya Mali, alienda kuangalia président wa Mali na alipokelewa vizuri sana kabisa huko ngambo za Mali, na huko kabisa Constant Mutamba alihusika na kuuliza kabisa gisi gani ya kutembea pour notre justice. Anasema ya kwamba alifurahika sana na kupokelewa na Excellence Général d'Armée Assimi Goïta, chef d'État, hein, a reçu audience ce vendredi 21 février 2025. Constant Mutamba balimpokea huku kabisa, alikuwa nakia na message ya Félix Antoine Tshisekedi ambaye ni président de la République démocratique du Congo, président Eli Koni kabisa, tunamtoshea chapeau. Constant Mutamba, ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux de la RDC, était accompagné de son Excellence Monsieur Christophe Mulunga, ambassadeur de la RDC à Mali, résident à Dakar, ainsi que de Mutalubulu, hein, Monsieur Talubulu Chisoboa, hein, Godefrey, huyu ni conseiller également présent à cette audience. Les ministres de la coopération internationale Abdoulaye Diop, hein? Unaona kama sasa walienda kumuona président wa Mali, na hapa kabisa walipokelewa vizuri sana huko Mali, na Mali ilisema ya kwamba Nao watakuwa kabisa nyuma ya diplomasi ya Kongo, na hapa ni kitu ya mzuri sana, wakati ambapo tuko na marafiki ama tuko na watu ambao wanajua kama wao ni marafiki kamili ya nchi yetu ya Kongo, na hapa ni kitu ya mzuri, kitu ya maana sana kitu ya maana kabisa kabisa kabisa. President wa Mali.